Usipigane na mtu mwenye chuki moyoni, maana moyo ni kichaka. Anaweza kujua moyo ni Mungu aliyeumba moyo, ni mwanadamu mwenye moyo. Unaweza ukakutana na mtu anakuchekea na unacheka, na saa ingine atakwambia Bwana asifiwe, lakini ndani anasema siku nikimkuta namuua. Hiyo ni ngumu, hujawahi kuona, maana kushinda vita, neema ya Mungu isimame peke yake. Kwa hiyo Yusufu anawahadisia ndugu zake akiamini wanampenda, kumbe wamemchukia moyoni. Mwangalie mwenzako, mwambie una nini moyoni. Nisaidie kumtikisa. Tikisa kidogo. Anajua. Unajua sasa Yusufu yeye anawapenda ndugu zake kwa kiwango, lakini ndugu zake hawampendi kwa sababu tu ya kile alichokibeba. Naomba nikuambie, Mungu akusaidie na akusaidie. Mungu atupe uvumilivu kwa wakati huu. Kuna watu wenye chuki kwenye kanisa wajekuona. Ukinunua tu hata kanga mpya tayari maneno yamenyanyuka. Ukisomesha tu watoto, mtu amechukia kiwango cha kwenda kwa wachawi kuloga. Na mimi nasema wiki hii harogwi mtu na katika anga la hai, mvua inyeshe, jua liwake, miungu isimame, Mungu atafanya kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ikatokea shida sababu ya chuki. Shida moja, moja, mbili, tatu. Wakamwona toka mbali wote. Ni 37 Mwanzo mstari wa 18 mpaka 21. Moja, mbili, tatu. Hapo mwangalie mwenzako, mwambie una mashauri gani? Mwangalie na kushoto na kulia, mwambie una shauri gani juu yangu? Alafu tuendelee. Wakafanya shauri ili waamue, alafu tufanye hivi. Watu wazima wamenielewa nachokisema. Ni ngumu sana unajua. Kwa hiyo wakamwona Yusufu. Nakumbuka huyu Yusufu, baba yake amemwita, mwambie Yusufu, wewe kaka, enda kuona kaka zangu. Kaka zao wanasema lini atatokea chuki. Na bahati mbaya anapochukia hajui kama kuna msaada kesho kwa ajili yake. Kwa hiyo akaondoka na chuki. Hata bahati mbaya alipofika alipoagizwa na baba yake, Biblia inasema hakuwakuta. Na kwa kuwa hajawakuta, kwa kuwa Yusufu anawapenda, hakukata tamaa. Akakuta mtu mmoja anapita pita, anarandaranda, anamuuliza, wewe umewaona wapi ndugu zangu hapa? Yule mtu anamwambia Yusufu, nilisikia wakisema watakwenda darasani. Yusufu akaendelea. Sasa bahati mbaya adui anaona kabla hujamuona. Wabaya walioko Tanzania kwenye ibada hii wanaona kesho yako kabla wewe hujawaona. Wao wakamwona yule, walipomwona wakakaa chini haraka, wakataka nini, wakakaa chini kabisa. Akamwita wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasema sasa yule bwana ndoto yule anakuja, sasa tufanye mpango, tuweke agenda mezani. Agenda ikaja, agenda ya kwanza tumuue. Kwa nini? Ana maono. Kumbuka yeye amebeba chakula na fedha kwa ajili yao. Naelewa tukisema, hebu kama unaelewa, rudi pengine kama unanielewa. Wakati wamefanya shauri kama wote, wakati wamekaa chini, kikao kile kikakaliwa mbinguni. Kwa namna gani? Isaya sura ya 8:10, fungua uone kitu ambacho Mungu anaweza kutusaidia katika vita. 1, 2, 3. Kama Mungu yuko pamoja na wapiga makofi ya heshima. Sikiliza mpendwa, wakati wao wamekaa chini, wanasema yule aje tumuue. Mungu naye akaitisha baraza lake, malaika njooni hapa, malaika njooni, na wenyewe wakakaa. Walipokaa mbinguni, Mungu anawaambia hivi, kule duniani, kule KingerekA, kule hadi yako itabatilika kwenye madhabahu hii, hautasimama. Akawaambia hivi, tumuue. Unajua katoto katu kamefika, ndio kamebeba kila kitu. Kabla hajawaambia sawa sawa, wanashauri la kumuua. Watu wangapi leo kanisani wameua sababu ya chuki? Maana swala la kuua sio kuchukua panga na kukata. Mpango unaanzia moyoni. Mpango wa mabaya unaanzia moyoni. Mpango wa chuki unaanzia moyoni. Ndio maana Biblia inasema katika moyo hutoka mawazo mabaya, hutoka uaji, Uzinzi na uasherati katika moyo. Wakristo wangapi hapa tumeua? Chuki. Bahati nzuri, asante Yesu. Nampenda Mungu sana. Watapigana lakini hawatakushinda. Wakamchukua mtoto wake, unajua alipofika, kabla hajatoa zawadi, kakaanza kuvuliwa nguo moja baada ya nyingine. Unajua nyinyi mnafikiri kitu kidogo, najua. Wakavua kila alichokuwa amevaa, wakavua kabisa, wakamchukua mtoto wakafunga mikono, wakafunga na miguu. Ruben akasema hapana, tusimuue, tusimuue, ni damu yetu, naomba tumtupe kwenye birika. Kuna watu hapa wameshindwa kukuua, wanashughulika na kukuchimbia mashimo, watadumbukia wao, hawatavuka, hawatavuka. Nasema utapita kwa jina la Bwana. Haleluya! Yusufu anauliza, jamani, nini kimetokea? Kaka zangu, nimekuja kuambia, nyamaza. Wewe si unasema utatutawala? Leo tunakumalizia hapa. Yusufu anaanza kuimba, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yako tatembea pamoja, pamoja, pamoja. Anaanza kuimba wimbo, unajua kwamba hapa nilikofika katika safari hii Yesu pamoja na wewe. Mungu akasema kwa kuwa ameniita kwenye kisima naenda naye. Wanakiweka kitoto kwenye kisima pamoja na Yesu. Come on. Na wao watakupeleka kaburini lakini pamoja na Yesu. Wakikupeleka kwenye kibuyu cha mchawi, Yesu yuko hapo hapo. Haleluya. Muuze. Mwangalia mnapokuambia umemuuza mara ngapi? Sasa mimi kinachonifurahisha ni kwa kawaida watu wenye chuki hawafanyi biashara na faida, wanafanya hasara. Narudia tena, mwenye chuki yoyote hajawahi kufanya biashara faida, ni hasara mpaka afe, ni hasara. Someni Biblia mnajua. Wakamuuza, lakini shilingi ngapi hakuna mahali imeandikwa. Walimuuza bure. Yaani chuki yako bure, uadui wako bure, fitina yako bure, maana katikati ya chuki hakuna malipo. Yes. Wakamuuza bure, wakapita Waishmaeli wakamchukua mtoto huyo huyo Yusufu. Ukisoma Biblia nzima watu wakalia, akakata kufarijiwa, halafu wanani wenyewe wanalia. Wanalia wakati wanajua wamemuuza mtoto bure. Mwangalia unapoongea unafiki, sio kila machozi yanatoka kwenye msiba kwamba wote wana uchungu. Wengine ni machozi ya unafiki ndio walichangia hivyo vifo. Sasa unakuta tumeshikana mikono tunaomba, unafikiri watu wanalia kwa sababu tu kwamba ni maombi. Huyo anaumwa sana, utabaki hivyo. Maisha ya mtu ako mikononi mwa Mungu. Nimaliza kusema hivi, pamoja na chuki, Yusufu alimwambia walimchukia kiwango cha kufa. Siku moja akatokea njaa, unajua njaa. Mungu akitaka kuwajibisha watu, ukitaka kujua Mungu ni mkali, mguse mpendwa kwenye kanisa. Ile njaa haikutokea sababu kulikuwa na mvua, kuna mpendwa anayeteseka. Sasa ili mkamtafute njaa. Kanisa likizuia maombi, kanisa likipambana na uamsho, kitakachotokea ni njaa kwenye usharika. Ili wamtafute Mungu. Hatutamani, tunatamani tutembee katika mpango. Siku moja wakaenda, unajua walikwenda. Angalia mwenzako, mwambie wabaya waga hawana kumbukumbu. Mwangalie usome, mwambie watu wabaya hawana kumbukumbu. Mwangalie, mwambie watu wabaya hawana kumbukumbu. Hawana. Wabaya hawana kumbukumbu kwa sababu Yusufu ameenda kule Misri akawasalimia, hawamkumbuki, lakini yeye anawakumbuka. Wabaya hawana kumbukumbu. Si mnajua hata nyinyi. Umemfanyia mtu baya usiku, kesho umepata tatizo. Hodi, umesahau. Huna kumbukumbu. Hawana. Yusufu akaanza nao, habari ya nyumbani kwenu, wanasema nzuri. Baba hajambo, hajambo. Mama hajambo. Ndugu zenu hawajambo. Hapa kauliza na yule mtoto wa pili kutoka mwisho, wanasema hajambo. Hawajui ni yeye. Ubaya huo. Hajambo, hajambo moja akati msema amekufa, kumbe ni yeye. Maono yanakuwa. Sasa shida ni nini? Chakula. Chakula tu hey.
Mimi ndio mfalme hapo, hakuambia jina lake. Mimi ndio waziri wa chakula hapa. Tapata chakula, lakini cha moto mtakipata. Mtaeleza mdogo wenu wa pili ameenda. Kuna siku utaeleza mambo ya watu. Kuna siku utakula gharama. Leo kama unapata nafasi ya kutubu kwa hiyo ubaya. Unajua mtumishi Caleb kilikuwa kitu cha unajua. Jamaa akawekea nini mahindi ya kutosha. Akaficha na hela kule ndani. Si mnasema yuko, mtajua yupo ama hayupo. Akawacha akaenda kama mpaka pale labda hai mjini, akaenda kikosi chake na farasi, akavaa sasa ile nguo yake ya kiwaziri waziri, akachomeka vizuri, akachukua silaha zake. Bese wale watu waliotoka hapa wameiba pesa. Kuna siku utakula gharama sababu ya uchumi. Na hakikisha jamaa huyo, wale jamaa kina Ruben wanageuka nyuma hii, wanaona farasi za vita, wakaanza kuweka, uwe tumefanyaje? Unajua kabla hawajaenda mbali, maana farasi zao zimechoka, zina njaa. Kawaida ya watu wabaya hawana nguvu ya kupambana. Ndio maana kama ni mwombaji usiwakemee wabaya, ni chakula kwako. Unajua walipogeuka wakasimama, waliposimama, walipoona jamaa amekuja kivingine sasa, amevaa vazi la kifalme, wakajua sasa mfalme amekasirika. Angalia ubaya unapoishia, alafu ubaya uwaga. Unajua ghafla akashuka kaka wa kwanza, uishi milele mfalme, wa pili uishi milele, wa tatu uishi milele, wa nne kile kile walichokipinga wakampelekea Misri kinakuja nyumbani. Hamjaelewa wanajua. Shida yao ilikuwa kwamba hatutamsujudia kwa sababu ya nguvu. Si unaelewa tulikotoka? Lakini ilipofika saa ya kulipa kisasi kwa Mungu wetu juu ya maadui, wanapiga magoti wao bila hiari. Walipomaliza, Yusufu anawaambia sasa, si mmepiga magoti, nyanyukeni na wasindikiza. Sio anamsindikiza, wanamrudisha nyumbani. Kwenye kongamano kuna watu wanarudishwa nyumbani kwao. Walikuwa mateka, wakarudishwa nyumbani. Walikuwa wameuzwa, wakarudishwa nyumbani. Oh, Yusufu akaambatana nao. Alipofika tu nyumbani namna hii, baba alipoona vazi la kifalme, baba naye uishi milele, mama naye uishi milele, watoto uishi milele. Oh, maono yakatimia. Yusufu akamwambia hivi, sasa baba, sijafa, niko hapa, mimi ni mkuu. Wanaokudharau leo, siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaoamini hivyo, patia Yesu makofi. Haleluya! Mungu akubariki. Tukutane baadaye. Sauti nyingine utakuwa mambo hayo.